Basi moja kwa moja tuanze kuwapa kipaza sauti viongozi wetu kwa ajili ya kutoa mawili matatu kwa ufupi sana kwa ajili ya kuelekea siku yetu kubwa ya siku ya kesho. Na tuanze na Mama Asha Baraka, wana Simba wa Homeboys na wana Simba kwa ujumla wangependa kusikia neno kutoka kwako kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 18.
Asante semaji la club. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote wa Homeboys, wana wenzangu wa Simba, asante sana. Ninachoomba wanachama wenzangu wa Simba, tuna mchezo mkubwa ambao unakuja mbele yetu, wote tuwe kitu kimoja. Uchaguzi umekwisha, mwenyekiti amezungumza juzi kwamba uchaguzi umekwisha, wote tu focus kwenye mechi kubwa ambayo ni muhimu kwa timu yetu ya Simba ili tuweze kusonga mbele, na imani na matumaini sisi wana Simba wote ni kitu kimoja na tutapata ushindi, tutaungana pamoja, iwe jua iwe mvua, wote tuko pamoja. Simba, asante sana.
Asante Mama Asha, na sasa nimkaribishe Suleiman Harub, naye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, atupe maneno mawili matatu.
Simba! Simba! Asante mwenyekiti, viongozi wa tawi na viongozi ambao tumeambatana katika msafara huu. Jamani, kubwa wana Simba, wiki hii ndio wiki yetu ya kuonyesha Afrika nzima kwamba Simba ni timu ya aina gani. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, hatutanii. Sasa wiki hii tunatakiwa tudhihirishe, tujitokeze kwa wingi ili tuonyeshe ukubwa wetu, si ndio jamani? Sasa tusifanye makosa, tuhakikishe tunapeleka ujumbe kwa kila mwana Simba. Jumamosi ni siku ya kuhakikisha unafika uwanjani ili kudhihirisha katika Afrika kwamba sisi ni wakubwa namna gani, kwa sababu El Ahly amelala hapa, Berkane amelala hapa, bado nani? Bado Raja Casablanca ambayo siku ya Jumamosi ndio nataka tumuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tusifanye makosa, si ndio wana Simba? Simba! Asante.
Simba! Simba! Mmeloa. Sijawazoea hivyo. Simba! Bado haijavutia sana. Simba! Kwa mbali. Simba! Ya mwisho. Simba! Hiyo ndio yenyewe sasa. Kwa kipekee kabisa wapo wageni wengi wamekuja, wengi kweli kweli. Lakini kwa kipekee kabisa nimsimamishe dada Pendo ambaye naye amejumuika hapa nasi katika siku ya leo. Simama tukuone. Mpenda maji aje. Pendo Ulinzi. Pendo Ulinzi. Tumpe na mo extra eh? Basi mwache. Chai ya jana sijakapaliwa. Machoni atulie jamani, amefuata raha. Penda maji. Mpeni ulinzi atulie jamani. Ni ndugu yetu huyo. Na kwenye msafara wa mamba na huyo ndo kenge wetu siku ya leo. Tutulie na Simba, huyo ni mgeni wetu amefuata burudani.
Na tunapokea wageni. Jamani wa Simba, leo sio siku ya hotuba nyingi na ndefu. Leo ni siku ya kualikana ili Jumamosi tukatimize azma yetu. Tunafahamu Tegeta ni mbali sana hadi kufika Temeke, lakini kama una mapenzi ya dhati, kama una mapenzi ya kweli na timu yako, kama mtu anatoka Mbeya, mtu anatoka Misenyi Bukoba, mtu anatoka Morogoro, Tegeta, unashindwaje kunyanyuka hapa kuja Benjamin Mkapa? Kama unashindwa kuja Benjamin Mkapa kwa sababu Tegeta ni mbali na Temeke, tuna mashaka na usimba wako. Kwa hiyo watu wa Tegeta tumekuja kuwaalika rasmi, tumewaletea Simba yenu, tumekuja kuambia kwamba ili tuweze kumnyonyoa vizuri Raja Casablanca ni lazima uwepo wenu uwepo pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo karibuni sana, lakini tusikilizane kidogo, alafu hatuna sababu ya kubanana pale. Ni mwanzo mwisho, ni kuimba na kucheza kwa dakika zote 90. Kwa hiyo kwa yule ambaye anapenda mzuka, anapenda vibe, anapenda kujirusha, tunawakaribisha hapo, na ukifika hapo miongozo ya hapo utaikuta tayari. Lipo kundi maalum kwa ajili ya kuongoza utaratibu mzima wa kuimba na kucheza, na matawi yote, makundi yote yatakaa sehemu moja siku hiyo. Simba tuna matawi yetu maarufu kwa ajili ya kuimba na kucheza. Tuna Terminal, tuna kamati ya Romaya, tuna mpira pesa, tuna mpira na maendeleo zote mbili. Jumamosi matawi yote haya yatakaa sehemu moja nyuma ya goli kwa ajili ya kuimba sauti moja na kushangilia sauti moja. Kwa hiyo yote ambaye anataka mzuka, njoo hapo.